Mungu anataka mali yako haitaharibiwa na watesi wako, haitaharibiwa na maadui zako, haitaharibiwa na wale watu Mungu amesema hawatakaa navyo. Na Roho wa Bwana akanishukia mchana wa leo akaniambia, ukifika usiku nenda utangaze habari njema ni kwamba wanaokula jasho lako leo hii na mimi na wewe tukiomba vizuri, wataachilia, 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 wataachilia. Naongea kwangu, nikikuja kwako wataachilia. Wacha niongee mara tano, mara sita, mara ya saba, naongea kwamba walioingia kwa anga yako wakaharibu mali yako, this time around wataachilia, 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 wataachilia. Sema haleluya. Kuna baadhi ya vitu, mama yangu, unafaa umiliki wewe,
Amen.
unafaa ukae navyo mikononi, mtazamaji wangu.
Amen.
Kumbe vitu hivi, my brother, watu walikuja asubuhi, wakaitana mchana, wakaitana usiku wa manane kama huu, wakakaa kwa meko, wakakaa kwa madhabahu zao, wakakaa wakasoma ramli, wakiwa na malengo ya kwamba wewe uteseke milele, ya kwamba wewe upitie pitie mambo ya shida, miaka nenda rudi utaabike. Hawakutaka ukae na mali yako, hawakutaka ukae na rasilimali yako, yani walichukua wakakaa nayo kana kwamba ni yao. Na mimi nimeambiwa nije nikwambie, basi wewe unaweza omba, wewe unaweza amini, wewe unaweza enda madhabahuni, wewe unaweza mwita Mungu akafanya jambo la ajabu, akafanya jambo la kushangaza. Waliokaa wakifurahikia jasho lako, wakisema kwamba wamekuweza, wakisema kwamba wamefaulu. Ninaona watu fulani badala ya kupitia shamba lako wanaenjoy na shamba lako. Nimekuja kuongea, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni brother yako, majira yamefika, lazima atatema. Biblia inasema kilicholiwa na nzige na kikaliwa na madomado na kikaliwa na parare. Ilifika siku parare ilishangaa, ilifika siku madomado ikashangaa, ikafika siku nzige ikashangaa. Radi ya Bwana ilipopigwa, tarumbeta ya Bwana ilipolia, nguvu za Bwana ziliposhuka, parare na madomado zilishangaa, zilishangaa, zilishangaa. Ndivyo nimetuma na Bwana kuambia wewe kwa masikio yako, wanaokaa na jasho lako mwaka huu watajua hawajui, wanaokaa na jasho lako watajua hawajui. Ninarudia tena mara tatu, mara nne, mara tano, mara sita, mara ya saba, wanaokaa na pesa zako watajua hawajui, wanaokaa na nyota yako watajua hawajui, wanaokaa na maisha yako watajua hawajui. Yani kuna mtu amekaa mahali na ni ndugu yako, yani kuna mtu amekaa mahali na ni jirani yako, yani kuna mtu amekaa mahali na ni rafiki yako, kumbe yeye amepanga mikakati ya kukudondoa. Miaka nenda rudi, yeye anakudondoa, yeye anakudondoa na anakusaliti. Biblia inasema hata Yesu mwenyewe alitembea na wao, ilifika mahali wakamsaliti. Yuda Iskariote akamsaliti Simba wa Yuda, akashangaa, huyu ndiye niliyemfanya Mweka hazina wangu ananigeuka. Wacha nikwambie, kuna watu walizaliwa na wao, kuna watu walisoma na wao, kuna watu walipakana na wao, kumbe hao ndio wanakunyanyasa, kumbe hao ndio wanakuua, kumbe hao ndio wanakutumia magonjwa, kumbe hao ndio wanakuroga, kumbe hao ndio wanakulaani, kumbe hao ndio wanakuja kwa anga zako wakisema hawatafanikiwa, wanaingianga kwa anga zako na waganga wao na wachawi wao wakisema hiyo huduma haitaendelea. Wanakujanga wanasema kwamba mshahara wako hautakusaidia. Wanakujanga wanasema kwamba hata uzae watoto wako hawataoleka, hawataona harusi. Yaani hawa watu hawana kiburi, wako na kiburi wa mchana, wako na kiburi usiku wa manane, wako na kiburi. Malengo yao ni kukunyanyasa, malengo yao ni kukuharibia. Wanakuharibia wakiwa wamejua wamekutawala, eti wametawala mali yako, eti wametawala nyumba yako, eti wametawala mke wako, eti wametawala mume wako. Nimekuja kuongea jasho lako, huyo mume wako ni jasho lako. Nimetumwa nije nikataa, hatatawaliwa na mpango wa kando. Nimekuja kuongea mpango wa kando, akome, akome, akome kutawala nyumba yako. Hiyo nayo ni jasho lako, hiyo nayo ni jasho lako. Nimetumwa niongee kwanga anayekula jasho lako, anayefurahikia jasho lako, anayefurahikia ofisi yako, anayefurahikia biashara yako. Leo hii Mungu akamwangamiza Farao na jeshi lake. Nimekuja kuongea, wataangamia, wataangamia raundi hii, wataangamia kwa ibada hii, wataangamia kwa kanisa hili, wataangamia waliotawala maisha yako.